Aisee, unasikianga kesi inaweza fanya maisha yako ya zolote yaishe, ubaki shagara bagara. Ndivyo kesi ilivyo kwa wenye wajui. Si kesi, si jambo la kuchezea pale hivi. Kuna kesi ambayo ilikuwa inaendelea kutoka pale 2000 ama ukipenda 2019 ni yake Jacque Maribe na msanii anajulikana kama Jowie Irungu. Basi juzi tu kesi ikabainisha kwamba Jacque Maribe ni mtu huru, haya manake ni kama ameshinda ile kesi, naye Jowie Irungu kasemekana ni kwamba atatiwa jela pale ama kesi yake itakuwa ya kusikizwa tena baadaye ijulikane vile imeenda. Basi kuamkia leo ni masaa ya mida mida ya asubuhi, kaandikwa tu hivi: DPP to appeal against High Court ruling that acquired former NTV news anchor Jackie Maribe is the murder case of businesswoman Monica Kimani. Kuappeal ni kama pia inataka kusikizwa tena, manake kuna vile haikuendana na matakwa ya wengi. Basi haya watu wana maoni yao kabisa pale hivi, wengi wakitania wakisema manake Jowie Irungu kunayo ngoma ambayo aliachilia mara ghafla tu ya koti kusema kwamba yeye ndiye mwenye hatia, inasema na kuabudu. So watu katika maoni yao wamesema sura na hapa kizungu imetupiga chenga. Kuna Emma Malisnes anasema Jowie akiimba na kuabudu, ulidhani haujui chenye anasema manake alitaka Mungu pia pale amtetee, manake kesi bila Mungu pia kushinda nayo inakuwa ngumu sana. I say that's for today. Thank you for your time. Until next time, yeah, we signing